Trop d'avance comme
Rolls Royce ni sur moto.
mon cher, les Rolls Royce na mimi nake Rolls Royce ni gari.
Ule Rolls Royce ni mutu ni nani?
Sasa wanasema sur la moto.
Sasa tunashindwa.
Sasa ile gari nikala ku moto wala vinakuwaka eh.
Ete tunaiwa. Mimi nakomalia mkanisa, mimi ni mtu wa mkanisa. Eh? Siende mubwate, sichezake, sikunywake, si.
Pana kumasomo tukongelea masomo, tukongelea vya boîte hapo.
Sasa vile ningebijui wapi?
Kwa pate kwa sawa ma 90% kumasomo.
Za wapi sasa? Si ndio?
Banatia distraction yote mbali, me akili tu unashindwa tu masomo.
Kili ishenda tu pembe.
Distraction. Ah, Nanson Namji.
Oh, Dickson.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dickson, unanikamata eh. Mimi na familia yote kwa natufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dickson.
Oh, Nemji.
Biko hivi?
Ah, ni ça bro.
Tupige masolo podcast épisode.
Eh. Podcast 14.
Très bien, huko à la page. Eh?
14. Ah bro, unajua mimi nakuwa toujours m'avance. Trop d'avance comme
Rolls Royce ni sur moto.
mon cher, les Rolls Royce na mimi nake Rolls Royce ni gari.
Ule Rolls Royce ni mutu ni nani?
Sasa wanasema sur la moto.
Sasa tunashindwa.
Sasa ile gari nikala ku moto wala vinakuwaka eh.
Ete tunaiwa. So aba Kongole wanajipanga tu majina. Unasikia mtu asema nyo zebra. Unasikia ule Rolls kama ni Rolls Royce naye ni mtu tu ashajipanga ile ndio jina yake.
Faut pas sur la moto.
Si moto sasa. Sasa yeye anakuwa ya mamoto. Respect ku Fally Ipupa Aigle. Unakuwa fan wa ba artiste?
Handicap. Wewe.
Uko wa nani? Ah, okay, banesi kwa mingi. Uko fan numero 1. Twende kwa artiste congolais.
Ah, tupange nipange gizi bangu gizi na place ya kwanza Ferre Gola.
Jésus de nuance.
Denios. DiCaprio. Fally Ipupa.
Ah, ile jina tulisikia zamani. Unaka Fally kwa tana plus ya 40 no.
El Marabiyoshi.
Alijipanga manyimbo.
Kuna kila kitu.
Na nisema hizo zote banampanga kazi na kwa ziko nakuya tu. Okay, wa pili ni Aigle.
Aigle. Professor. Watatu tunaenda na Watanabe.
Ah. Mutu na ngenge. Héritier Wata.
Watanabe. Kiingia pale ku nilikuwa nishasahau.
Tu remplace le watatu tumshushe.
Koffi Olomide Doko.
Ndio watatu. Vie Quadra Kora.
Quadracora. Ule vie ano. Kudesha.
Nani mwingine sasa nakia numero 4?
Numero 5 sasa. Numero 5. Ah, kuna.
Ah, 4 sasa inakuwa héritier.
4 inakuwa Héritier. 5 inakuwa Innoss'B.
Ah.
Innoss'B.
Tigre.
Tigre. List yangu inaishia pale.
5, top 5.
Top 5.
Mais une chose, Congo iko na ba artiste ba trop sana. Tuko na watu ya trop biko talentueux na wengine. Wanza kusi leo generation leo ishaanza comparer ba Fally, ba Ferre, naanza sahau Wawera, na wale ba vieux, na hapo biko tu.
Bako tu mon cher.
Ba vieux JB.
Bako.
Beaucoup de salut.
Bon, nizu, bon, peut-être nijue kose misi bafatili yake, mais bon, mi sha constaté que peut-être abaproduirake tena sana sana mamiziki za mupya, unaona.
Ao miziki za zikuconvaincre.
Bon, peut-être ça aussi. Bon, mais sizoe bafatilia peut-être ndio maana sijue, unaona. Mais ndajikaza nianze bafatilia. Sasa wako na mabanga mwazi zenye zina hit kabisa zina, unaona.
Na histoire gani uko nayo mu sa ulikomala juu ya ma musique?
Ndio ma musique.
Surtout ma journée culturelle kwa masomo. Ni so, ulikuwa unajua sana ma muziki za kutoka Tanzania nini, parce que mi nilikuwa zifuatilia sana sana sana.
Ndio, nilikuwa sikia muziki ya Tanzania.
Et puis ça ma carte mémoire zilikiaka kwa kosi za ba Américain, unasikia sikia malilwen uko na memba vya huyu hata. Leo nyo mnaanza hata sikia kumbe walikuwa wanataka sema hivi.
Pale mimi alikuwa penda ma muziki yake ya ba Celine Dion, ba Garu.
Oh, zile ma slow.
Unaambia sasa niko mala nasikia ile maboro tu ya mapenzi ya Watanzania, eh.
Je sais que
Sasa mimi kwangu yangu kwa flex sana maboro za Walilo, yani motesikilia wapi? Tenda uzia wapi?
na solo kuingia mafete ya ma mariage bule bunyimbo ndio bulikuwa hapo nazo. Oh, sweet oh.
Ile nani titre ile musique tena ndo nini?
But nani ya Celine Dion. So unaingia mariage.
News a new nani new day kama new day, new day. Ndio what titre ile chance.
Ah.
Ile boro bro.
Ah.
Unasikia natuliza roho. Unasikia Batman de Keri na
Ah. Nasikia ah.
wow.
Ah.
Aïe, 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 aïe. Les beaux vieux temps. Les beaux vieux temps. Na ma journée culturelle, ulikuwa na ma journée culturelle kulisomeaka?
Ku masomo ndio kwa sana.
Mais wao kwa mobile.
Ni kwaka.
Ulidefilaka?
Hapana, hapana. Prestaka tu limoya na bongo.
Siwezi kuuliza vya nani vya eloquence, mna vile wazeta vifanya.
Eloquence gani?
Sio huyu hata.
Ya kudefile.
Ah, kulikuwa ya ma jeu ma éloquence, ma concours walikuwa ita nini? Concours kama je
Unaona, yoko asema mimi siwezi, unayake siwezi kuwa mo. Wewe peke kwa haubijua hata.
Naikumbuka kulikuwa hivi ngoya.
Aukumbuke kitu nikausha isema.
Génie en herbe.
Ah.
Aukuwa nafaa vile ndugu wangu.
Sikukwaka.
Eh, sawa.
Haikuwa mambo, haikuwa mabora yangu. Wewe ulikuwa ndani.
Nilikuwa jikazaka, mimi nilikuwa jury.
Hakuna ndo kitu.
Ndio. Eh?
Kuna kitu.
Leo ndio français shanza punguka, nilikuwa napiga français bien sana. Kisha mimi nilikuwa kuongea mba, ongea sana mba jury pale unaikala. Petit banakia biko nongongea ma français.
Wewe walikuwa kutia pale juu tu peut-être ulikuwa president.
Eh.
Eh, ulikuwa president. Na Cecile walikuwa kutia kujiri na wanakuandikia hivyo utasema.
Ah. Ah. Hata ba président wafanye vile.
Eh.
Unasikia président anaplante. Anauliza uliandika nini hapo?
Nani aliandika hii discours?
Watu wanasema, eh, maana iko yeye. Kumbe iko yenyewe anaandikaka. Sha plante. Kwa nitaka sema mimi sitasema ni vya politiki tusikie. Nitasema ya prestation de serment za vie tu aliplantaka mais tuache kwa vile ya politiki. Mais comment ah ah John.
No, ipa tutekata kwa.
Ile ilikuwa ya kupita tu. So, nilikuwa nasemea ile kote ya masomo kuma journée culturelle kulikuwa vya musique, ko walikuwa na yo kucheza, ko walikuwa na ya kudefile. Hey, mpaka watu walikwenda louer ma veste.
Ulikuwa uyecheza.
Eh, danse nao pale kaza.
Kwa fani na mpale kwa sawa wake tu.
Ah, ile no nisikudanganya. Mimi nakomalia mkanisa, mimi ni mtu wa mkanisa. Eh? Siende mubwate, sichezake, sikunywake, si
Pana kumasomo, kumasomo.
ah.
Tukaongelea masomo, tukaongelea vya boîte hapo.
Sasa vile ningebiyui hapi. Kunyumba suna hata ninge kwetu hatungesikia hata muziki. Hii unaona hizo wanasema Celine Dion ni hakuna.
Mangunga tu.
Eh. Ma muziki tu pale.
Ndio maana boro tu Michel.
Eh, ma muziki église kimbanguiste. Kishatoka pale vya kikia ni ma information. Unasikia anauliza tumbo, mko nafuata eske mna nini inaendelea mwingine? TRTNC.
Kwa pate kwa sawa ma 90% kwa masomo.
Za wapi sasa? Si ndio?
Banatia distraction yote mbali, me akili tu unashindwa tu masomo.
Kili ishenda tu pembeni.
Distraction.
Sasa iko sa ile vingine ndio vilingeleta motivation, vile distraction. Bangetiaka sa ikuwe temps plein. Distraction en temps plein. Iko sa ndio ingeleta quand même. Kabisa tukwaka na fa vile. Vile vya mao nini? Sio ile episode tuliongelea vya ma CD.
Oui.
Nikakwambia shine tulikuwa wale ya kutia CD yenye mzazi haufe ufuate ile film. Kwa saa ya mafilme ya maaction tulikuwa na masaa ya kulala, siku ya masomo siku ya angalia ça. Mais demain vous avez cours. Mungu anafanya nini hapa?
Busiku. Eh bro, bwana mimi na shivi kwa tupikele bo wafata filme bro, isafika mae, isanza ingia mu mishipa.
Shaenda. Ishakolea.
Bien kwa demain kuna chiki mwende mula. Hey.
Mais sikuwa na comprendre kwa jiuliza, viens à comprendre que film ni ya danger.
Ya hiyo vile.
Kwa jiuliza, ya aone hii film gisi quand même.
Hayuwe vile.
Hein? Ni film ya bien.
Ya hiyo vile.
Juu ke tuambie batu demain vous avez cours mwende.
Vous avez cours.
Na muzimishe pale ata mwambie kuko hii action watu en pleine action.
Mwende mulale. Ah. Kuko sata vya alikuwa anakuyaka hata waambia kuya tu pa zimisha tele. Hauta bro utasema nini? Uko masomo kesho unaenda? Nenda lala.
Hey, hey, hey.
Mais ilikuwa inatusaidia, imagine tungekuwa nafuatilia mafilme mpaka inaisha.
Na unapenda tena ufate ingine juu ziko.
Wala tu unachunga mpaka ishe. Unaenda lala kama sio kama ni ma 23h, unaanza shindwa kiala mka. Juu unaona ifale 7h. Mko deja mko kuchiki. 7h30 wanafunga lupango. Kisha wewe hauwezi weza lamuka. Ukilala nyuma tena ungali peti, hautaweza lamuka ile masaa.
Kabisa.
Kuma vitu vimoja wenye wazazi walikuwa tufanyiaka, si tunasirika, tunakwazika, mais il faisait pour notre bien.
Kulamuka ilikuwa nguvu.
Hakuna kitu ya nguvu sana kulamuka.
Na hata ulilala mbele, ile kulamuka tu.
Sasa basha Kutilia njo ma super glue mu macho.
Fungula macho inakatala.
Lamuka we, lamu.
Unafungula macho.
Usingizi.
Ukisema tu utie tena kakichwa hivi chini, unasikia tena kwa tamu sana.
Merci beaucoup, Dickson, kwa episode yetu ya leo. Hii ilikuwa episode
Numéro 13.
Hey, hey, shopra, shopra, shopra.
14. Ah.
Ilikuwa episode 14 na tunafurahi sana.
Penda tu Nikutakini au yake mablague.
Blague kuya Iko sababu interrogation shajua mpaka kusema mwalimu ase nilikuwa na blague mimi na yeye réponse chakula zero.
Au yake mablague.
Abonnez-vous, likez, aimez nos vidéos na tuipartager vraiment.
Partagez aussi.
Tuko hapa juu yenyu na tunafurahi sana. Unaona sisi tuko pia tuwaletee vitu ya qualité, vitu ya bien.
C'est ça.
Et alors vinapaswa endelea kama kuko watu biko nafata. Et jusque là, merci beaucoup. Mtuambie ku commenter. Msiko tunaangalia. Unaona kwa biko naangalia tunaambia nilifata. Dai wae ko lifata. Commenter. Andika ta jina yako tu pale chini.
C'est ça, hein?
Andika tu jina. Andika tu jina tutayua. Merci beaucoup kwa équipe yote iko nyuma. Leo ni wewe utawata. Au ule wako.
Ni kazi yako.
Oh, sawa. Merci Al Aidi, merci na Baraka Film, Jean Patrick Zialirwa na Chibashimba Benza.
Benza Benza, le seul et l'unique. Ma caméra toujours.
Iko pale. Merci beaucoup, mon cher. Tupatane à la prochaine.
À la prochaine.
Ciao.
Ciao.